Karibu kwenye awamu ya pili. Tuangazie kapu la biashara ambapo hali ya vuta ni kuvute imeshuhudiwa kaunti ya Busia ambapo vibanda vya kisasa vinajengwa katika maeneo ya kuegesha magari mjini humo. Wanabiashara kaunti ya Busia wamelalamikia ujenzi wa vibanda hivyo wakisema vinajengwa maeneo yasiyofaa. Brian Mang'oli anaangazia taarifa hiyo.
Hali ya vute ni kuvute ulishuhudiwa kaunti hiyo huku shughuli za biashara mjini Busia zikikatizwa. Wanabiashara hao wakiongozwa na mwakilishi wadi Tony Onyango wasema kuwa mradi huo unafanywa kisirisiri na huenda ikawa na nia fiche, huku kundi la madereva wakisema kuwa kituo cha kuegesha magari inamilikiwa na madereva hao.
Tulibomoa ghorofa kubwa hapa tena mbili, hapa inakuwa parking tena, inarudi namna gani ikuje wajenge kiosk, temporary kiosk, na tumetoa permanent building, eh? Tunajenga Busia au tunaharibu Busia? Na kama sio haki haiwezi tendeka, hata mimi niko ready ku resign, niwache post yangu hiyo, nibaki mheshimiwa. Na hakuna kitu ambacho itaendelea hapa. Kama itaendelea, watakuja waniue hapa, wataniua hapa, kwa maana wanafanya vitu usiku na mimi nitakuja mchana kubomoa.
Wanabiashara kaunti ya Busia walalamikia ujenzi wa vibanda vya kisasa mjini humo wakisema kuwa vibanda hivyo vimejengwa maeneo yasiyofaa.
Ya kwamba tupewe nafasi kama viongozi, tusimame na watu ambao kila sehemu pale hospitali, sehemu zote, mheshimiwa wetu anajua sehemu ambazo zinagawa, anajua hapa stage tunaona watu wanajenga pande ile wako sawa na wako salama. Hapa kuna watu wanakaa hapa.
Yeye alipata hiyo authorize wapi?
Nikiripotia Tandao TV, Brian Mang'oli.